Vingine unahitaji kufight peke yako, kupambana mpaka utoke kwenye misingi. Kuna watu wanafikiri ya kwamba kuombewa tu wakati wote unawekewa mikono ndio vitaenda. Usidanganyike. Kuna vitu ambavyo maombi ya kuombewa yanafanya. Maombi yanakupa nguvu ya kuweza kuinuka ili kukabili upinzani ulioko mbele yako na uweze kuushinda.
Yes.
Hujanielewa? Nasema kuna wakati maombi tunayokuombea yanakupa nguvu ya kukabili upinzani ulioko mbele yako. Kwa hiyo kuombewa hakukuondoi kwenye kukabili upinzani ulioko mbele yako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapo ndio huwa Wakristo wanakuwa wavivu na wanadanganyika kwamba kwa kuombewa tu wanavuka. Utaombewa, lakini unaombewa ili upokee nguvu, uzidi kupiga hatua. Sio usimame, upige uende mbele.
Hatua. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kama unataka kwenda mbele.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema naenda viwango vingine.
Naenda viwango vingine.
Sema lazima nipite katika jina la Yesu Kristo.
Lazima nipite katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo misingi inaweza ikakuzuia usifike mbali au usifike kwenye maono yako. Yaani misingi inakuweka kwenye viwango ambavyo misingi inataka. Hautakiwi ufanane na ukoo wenu. Hautakiwi usifanane na ukoo wenu. Wanataka ufanane na ukoo wenu. Hawataki uwe tofauti, wanataka ufanane nao. Kama ni wagonjwa na wewe uwe mgonjwa. Kama wanahusika na ushirikina na wewe uwe mshirikina. Ndio misingi nataka. Lakini ukitaka kufika mbali lazima ukatae hiyo misingi. Lazima uende viwango vingine. Sema naenda viwango vingine.
Naenda viwango kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutoa, kwa njia ya kuamua, kwa njia ya kukesha, kwa njia ya kufunga.
Kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutoa, kwa njia ya kuamua, kwa njia ya kukesha, kwa njia ya kufunga. Naenda viwango vingine.
Naenda viwango.
Sema naenda viwango vingine.
Naenda viwango.
Mshangilie Yesu kama uko tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema naenda viwango vingine.
Naenda viwango Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Nimeamua kwenda viwango vingine.
Nimeamua Kwenda viwango vingine.
Narudia, sio rahisi mpaka uweke maamuzi kwamba hivi vitu ambavyo shetani anaviinua inua vya kukuzuia uvishinde. Vitu ambavyo shetani atakuzushia zushia vya kukuvunja moyo, kukatisha tamaa. Kuna vitu vitachomoka chomoka, vitatokea tokea njiani kwenye njia yako ya kufika kwenye malengo yako. Kuna vitu vitatokea tokea huku njiani vya kukatisha tamaa, kukurudisha nyuma, kukuonesha ya kwamba huwezi kufika. Unapaswa kuvishinda. Unapaswa kuvishinda.
Amen.
Ukitaka kufika lazima uamue kufika.
Amen.
Ukitaka kufika lazima uamue kuvishinda.
Oh yes.
Ukitaka kujikuta pale lazima uamue kushinda vinavyokuzuia kabla hujafika pale.
Amen.
Lazima uamue kuvishinda.
Oh yes.
Sema nimeamua kuvishinda katika jina la Yesu.
Nimeamua kuvishinda.
Mshangilie Yesu kama uko tayari.
Amen.
Pointi ya pili ambayo misingi inaweza ikafanya. Misingi inaweza kuzuia usikutane na mtu au watu sahihi kwa ajili ya baraka na maendeleo ya maisha yako. Narudia. Misingi inaweza ikakuzuia usikutane na mtu au watu sahihi kwa ajili ya baraka na maendeleo yako. Unapokutana na watu ambao si wasawa, inaweza ikawa ni misingi, kwa sababu nilikwambia wakati mwingine ya kwamba Unapokutana na watu wa sawa, kuna kitu amebeba kwa ajili ya maendeleo yako. Haleluya.
Amen.
Unapokutana na mtu au watu wa sawa, kuna vitu ambavyo wanavyo vya kukusaidia kwenda level zingine.
Yes.
Huwezi kwenda level zingine mwenyewe, sahau. Lazima ukutane na watu au lazima ukutane na mtu. Kama unasoma Biblia, kabla Sauli ajawa mfalme, ilibidi kwanza akutane na mtu anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikutana na mtu anaitwa nani?
Samuel.
Samueli. Ili akutane na Samueli, Mungu alimtengenezea mazingira ya kwenda mpaka akutane naye. Kuna mazingira Mungu atakutengenezea mpaka ukutane na mtu wa sawa au watu wa sawa. Sasa ni nguvu yako. Ni nguvu yako kukutana nao, ni nguvu yako kuwafikia, ni nguvu yako kumfikia, ni maamuzi yako.
Yes.
Chakula kikiletwa mbele yako ni uamuzi wako. Kula au kutokula ni wewe. Ukifa njaa chakula kipo. Ukibaki hai ni uamuzi wako. Sasa Mungu anataka kukuwekea mbele vitu ambavyo vitainua maisha yako ili uchague uendelee kuwa dhaifu au uwe jitu la imani lenye nguvu na ushindi, mbali na vifungo ambavyo vimekufunga kutoka kwenye familia yenu. Ni uamuzi wako. Wangapi wanaamua kwenda viwango vingine?
Amen.
Shangilia Yesu kama uko tayari.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Narudia tena, mshangilie Yesu kama uko tayari.
Hallelujah. Hallelujah.
Alipokutana na Samueli, Nabii Samueli akampaka mafuta. Na alipompaka mafuta akamwambia, utakapotoka hapa utakutana na watu fulani. Baada ya kukutana na hao watu fulani, utaenda mbele, utakutana na watu wengine. Baada ya kukutana na hao, utaenda utakutana. Utakapoona hivyo vitu vyote vimekutokea, fanya uonavyo, maana Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Yaani Mungu kuna watu atakukutanisha nao. Akishakukutanisha na hao watu, tayari umeinuka.
Yes.
Akishakutanisha na huyo mtu, tayari umeinuka.
Amen.
Tayari maisha yako yameenda viwango vingine.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu kabisa kabisa ambao ndani yao wana vitu vya kubadilisha maisha yako kabisa. Kuna watu kabisa ambao wana uwezo, wana kitu fulani cha kubadilisha maisha yako. Wapo. Na kabla hujakutana nao, maisha yako hayawezi kubadilika kabisa. Wakati mwingine piga magoti, mwambie Mungu, nikutanishe na watu waliobeba baraka kwenye maisha yangu.
Oh yes.
Wewe umekutana na macherema tu. Ndio maana ukiingia kwenye maombi unalia tu, Mungu wanijua vyema Bwana, nimejeruhika sana Mungu. Umekutana na watu ambao si sahihi. Ukigeuka hivi wanakujeruhi, ukigeuka hivi wanakujeruhi. Kwa hiyo mlolongo wa maisha yako, hata nyimbo zako zote unazozitunga, kama we ni mtunzi wa nyimbo, unaonesha tu jinsi ambavyo umeumia sana. Ujawa makini kukutana na watu ambao ni sahihi. Ni maombi yangu ya kwamba yeyote katika huduma hii, wakubwa kwa wadogo, wa kike kwa wa kiume, wote Mungu awakutanishe na watu wa sawa.
Yes. Amen.
Haleluya. Hayo sio makofi ya mtu mwenye imani.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hiyo sio ameni ya mtu mwenye imani.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukutane na watu ambao wana nini? Wamebeba baraka kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Usikutane tu na watu ambao wamebeba uchungu kwa ajili yako.
Yes.
Wamebeba kikombe cha pakanga, wamebeba kikombe cha maumivu, wamebeba kikombe cha kilio kwa ajili yako. Mungu akukutanishe na watu waliobeba sababu ya wewe kutabasamu, sababu ya wewe kufurahi, sababu ya wewe kuinuka kibiashara, sababu ya wewe kuinuka kimaisha, sababu ya wewe kuinuka kihuduma, sababu ya wewe kuinuka kiufahamu, sababu ya wewe kuinuka kwa kila jambo.
Yes. Amen. I receive. Amen. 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 Napokea. Amen.
Mungu akukutanishe na hao watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nakwambia ukweli, hauwezi kuinuka peke yako kamwe.
Yes.
Hata Daudi hakuwa mfalme mpaka alikutanishwa na nani? Na nani? Na Jonathan, mtoto wa nani?
Yes. Sauli.
Wa mfalme Sauli, ili amfundishe namna ya kukaa ikulu, ustaarabu wa ikulu.
Yes.
Huwezi kukaa kwenye level za juu kabla hujajifunza. Hujui kuongea, hujui kufanya hivi. Yaani kila kitu unachofanya kishamba shamba, hakuna unachoelewa. Daudi, utaalamu wa Daudi na ujuzi wa Daudi ulikuwa ni kuchunga nini?
Yes. Kondoo.
Kondoo. Kuna mhubiri mwingine akasema Daudi alikuwa ananuka kondoo. Daudi alikuwa akiongea anaongea kama kondoo. Mtu anayenuka kondoo anaongea kama kondoo, mtu wa nyikani hawezi kukaa ikulu. Kama Mungu ana mpango wa kumuingiza ikulu, lazima aandaliwe mtu sahihi wa kumfundisha tabia za ikulu, tabia za kukaa na watu wakubwa, tabia za kuongea na watu, namna ya kuzungumza na watu wanaostahili kuheshimika.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Lazima itokee hivyo.
Yeah.
Kuna mahali huwezi kufika, kuna ofisi huwezi kukanyaga mpaka ukutanishe na mtu anayejua namna ya kukaa na wakuu, akuambukize tabia na neema ya kukaa na wakuu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huwezi kufika mwenyewe, huwezi.
Oh yes.
Ya lazima kuwe na mtu, lazima kuwe na watu wa kukufikisha somewhere.
Amen.
Kama unaenda somewhere, mwambie mwenzako, kama unaenda somewhere,
Kama unaenda somewhere,
kuna watu wenye uwezo wa kukufikisha somewhere.
kuna watu wenye uwezo wa kufikisha somewhere.
Kama hauna somebody wa kukufikisha somewhere,
Kama una somebody wa kufikisha somewhere, you are finished.
you are finished. Lazima kuwe na somebody wa kufikisha somewhere.
Amen.
Ndio maana lazima akili yako ikae
Sawa sawa.
sawa sawa.
Oh yes.
Jonathan alipounganishwa na Daudi akampenda sana Daudi, wakapendana mpaka wakawekeana agano, wakawekeana agano. Akamvuta Daudi ikulu, akamvuta aone ikulu ilivyo, viongozi walivyo na vitu kama hivyo. Mwambie mwenzako lazima kuwe na mtu
Lazima kuwe na mtu wa kukutanisha na watu.
wa kukutanisha na watu. Sema amen.
Amen.
Ndio ninaomba kabla mwezi wa 6 hujaisha, kuna watu Mungu akakukutanishe nao, ili hao watu wakukutanishe na watu.
Amen. Yes. Amen.
Mimi sidharau watu, lakini saa nyingine Mungu atutenganishe na vimtu, atukutanishe na nani? Na watu. Mungu akutenganishe na vimtu, akutenganishe na vimtu, akuunganishe na watu.
Yes. Amen.
Sijasema kuna watu ni vimtu. Simaanishi kuna mtu anastahili kudharaulika.
Yes.
No. Ninamaanisha ya kwamba mtu ambaye hawezi kufuatilia maono yake, Huyo ni mkamtu kako chini, lakini mtu akufuatilia maono yake, huyo ni mtu Mungu akuunganishe nao.
Amen.
Mungu akuunganishe nao.
Amen.
Mungu akuunganishe nao. Mungu akuunganishe nao.
Amen. Napokea.
Mungu akuunganishe nao.
Amen.
Watu watakao kujengea ujasiri wa kufanya biashara kubwa.
Oh yes. Amen.
Watu watakao kujengea ujasiri ya kwamba hata mimi naweza, inawezekana.
Yes. Ndio. Amen.
Watakao kuonesha kwamba kama fulani aliweza, hata wewe unaweza.
Yes. Amen.
Oh. Sasa wewe umeng'ang'ania vimtu kwa sababu ya uvivu wa ufahamu.
Yes.
Umefungwa. Umefungwa na mizimu. Umefungwa na vifungo vya ukoo wenu. Na saa nyingine tunapozungumza vitu vya aina hii vya kuinua watu, kuna watu wanakasirika. Kuna watu wanakasirika, wanaona wamedharauliwa. Sawa tu, ni uamuzi wako. Ni uamuzi.
Yes.
Unaweza tukawapisha wengine waende mbele, waendelea kubaki huko.
Amen.
Ila wale ambao wanataka kwenda mbele, nasema hivi, wewe ambaye unataka kwenda mbele, wakupishe uende.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Wakupishe uende.
Naenda.
Wakupishe uende mbele.
Amen.
Wakupishe uvuke.
Yes.
Sema nipisheni.
Nipisheni.
Yes.
Hallelujah.
Lazima ukutane na watu.
Amen.
Sasa ukiwa na zile chuki zenu za kikabila, kwamba huyu sio tribe yetu hii. Hii hatujatoka mkoa mmoja huyu. Huyu sio nchi moja na mimi huyu. Huyu kiwango chake cha elimu sijui ni kikoje. Huyu sijui nini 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 nini. Kwa sababu huwa kuna watu ambao hawa flow na watu wengine. Hawana flow, hawezi kuwa na ushirika na watu wengine. Kwa sababu anataka watu ambao anakuwa na ushirika nao ni wale ambao wanawezana kwenye level moja ya chini. Ukitaka kuinuka, tafuta watu walioinuka.
Amen.
Ukitaka kuinuka biashara, usiendelee kutafuta ushauri wa yule mwenzako ambaye mnauza nyanya pamoja.
Yes. Ndio.
Nenda kwa yule mwenye supermarket, akuambie namna ya kufanya.
Yes. Amen.
Usikae meza moja na watu walioshindwa.
Oh yes.
Usikae level moja na watu walioshindwa.
Yes.
Hii mwanamke ambaye ameshindwa kukaa na mume wake, pamoja na kwamba anatunzwa, anaweza kukushauri chochote kwenye ndoa yako? Hamna. Sasa tafuta watu waliofaulu, tafuta watu walioko juu, wapende.
Amen.
Kuna watu waliofanikiwa hawawapendi watu waliofanikiwa. Yeah? Unaelewa? Kuna watu huwa hawawezi kuwapenda watu waliofanikiwa.
Yes.
Hiyo iko wazi tu. Yaani kuna watu hawawapendi watu waliofanikiwa kimaisha. Ndio hii unasikia tunazushiwa, oh Freemason, mwabudu shetani, huyo hiyo ni misingi, yani ni vita vya misingi. Watu hawaamini ya kwamba Mungu anainua watu. Hawaamini ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha ya watu. Ni shetani tu ndio wanaamini anaweza kubariki. Sasa nashindwa, wengine ni walokole ndio hao wanasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, wa baraka. Huyo Mungu wa Ibrahimu aliyembariki Ibrahimu hawezi kutubariki leo.
Anaweza.
Hawezi kutubariki leo.
Anaweza.
Lakini kwa nini ukifanikiwa kidogo utasikia kuna vitu vinapita pita, vinapita pita? Hiyo ni misingi. Yaani shetani anawafanya watu wasiwakaribie waliofanikiwa. Kwa sababu ukimkaribia aliyefanikiwa utajifunza mbinu za kufanikiwa. Kwa nini yeye akafanikiwa? Kwa nini akainuka kibiashara? Kwa nini akainuka kiuchumi?
Yes.
Kwa nini akainuka kimaisha?
Yes.
Kwa nini akainuka kwenye huduma?
Ndio.
Kwa nini akafaulu kuandika vitabu?
Yes.
Kwa nini akafaulu kutoa CD?
Ndio.
Amefauluje? Unachukua zile idea, unamuomba Mungu, unaanza kuzifanyia kazi.
Amen.
Sasa ukiona una roho ya kuto kuchangamana na watu, ujue ni misingi. Ukiona una roho ya kuto kuchangamana na watu, Unachangamana na aina tu fulani za watu, aina fulani za watu. Kuna watu ambao wanaweza kuwa na mabesti zako wazuri, lakini kuna wengine wakisogea unawapuliza wasikusogelee. Nataka nikufungue ufahamu ya kwamba ili uinuke lazima uwakaribie waliofanikiwa.
Amen.
Huwezi kujenga nyumba nzuri kabla hujaona ramani kwa jirani. Yaani huwezi kujua kabla hujajua. Huwezi kujua kabla hujajifunza. Huwezi kuona kabla hujaona. Lazima uone kwanza ndipo uone. Na maanisha ukishaona unapata maarifa ya kwamba huwa vinaenda hivi, vinaenda hivi, vinaenda hivi.
Yes. Amen.
Ndio maana Yesu Kristo alitembea na wanafunzi wakati akimfufua yule mtoto. Yesu Kristo aliwaita wanafunzi wachache ili washuhudie anavyomfufua mtu.
Yes.
Basi baadaye wakati Yesu Kristo ameondoka zake duniani, Petro aliweza kufufua mtu kwa sababu aliona kwa mtangulizi wake.
Yes.
Kuna watu lazima Mungu akuunganishe nao.
Amen.
Kuna mtu lazima uunganishwe naye.
Amen.
Sasa mpango wa shetani ni kukuunganisha na watu ambao sio sawa. Kila siku anakuunganisha na watu wa viwango vya chini, anakuunganisha na watu wasioelewa, anakuunganisha tu na watu matapeli. Shetani anakuunganisha na watu ambao wakikaa hawatoi idea zozote za biashara. Wao ni kuongea tu habari za watu, wao ni kuongea habari za yule dada, ni kuongea habari za yule baba, ni kuongea habari za yule mtumishi, ni kuongea habari za yule mwimbaji. Wakati wengine wanazungumza habari ya biashara kwenda Afrika Kusini, wao wanazungumza habari za mgombani hapo. Punga mkono kama umenichukia. Lile dude la Jumapili linaamka, eh?
Yeah.
Sikia dude linaamka. Kuna vitu watu hawataki kusikia. Lakini nakwambia hivi, huwezi kufika mbali mpaka uunganishwe na watu.
Yes. Amen.
Kuna watu lazima uunganishwe nao.
Oh yes.
Kuna mtu lazima uunganishwe naye.
Amen.
Siku moja tukiwa Ngaramtoni, dada mmoja tulimuombea, sijui nafikiri alihama Arusha. Tulimuombea na yale mapepo yakalipuka. Akawa anasema kwamba huyu ni mtu mkubwa sana, lakini alafu hayo mapepo yakawa anataja na jina la huyo mtu ambaye amemfanya hivyo. Ni mtu wa kwao, ana majumba, ana majumba. Ni ule utaalamu wa watu kutumia nyota za watu. Kwa akasema huyu, kupitia huyu nimejenga manyumba, nina biashara, nina nini, huyu hakuna mahali atafika, maana hakuna mahali atafika. Wakasema hata huyo mume wake aliye naye sisi ndio tumemuunganisha na huyo mjinga. Ana mume sasa huyu. Wale wa Ngaramtoni wanakumbuka.
Yes.
Sema huyu ana mume sasa, sisi ndio tumemuunganisha na huyo mjinga, huyo mlevi. Sijasema kwamba wanaolewa ni wajinga. Wana akili lakini hawana Yesu. Wana akili lakini hawana nini?
Honor Yesu.
Hawana Yesu.
Yes.
Lakini haya mapepo akasema mjinga, sisi ndio tumemuunganisha na huyo mjinga, hakuna mahali atafika. Yaani nikashangaa, mapepo yanaweza yakakuunganisha na mtu ukamuoa, kumbe ni mapepo yalikuunganisha naye. Akakuoa, kumbe ni mapepo yalikuunganisha naye.
Yes.
Alafu unaishi maisha ya chini ya kiwango. Hujawahi kukuta nyumba mwanamke ana maono kuliko mwanaume?
Yes.
Eh? Wangapi wameshawahi kuona hiyo? Yaani mwanamke ana maono, ana malengo, ana vision, lakini mwanaume ni bure. Hataki maendeleo, hataki hata watoto wasome shule nzuri. Ndio wale wengine kusomesha mtoto wa kike anasema nasomesha mtoto wa kike ataondoka tu. Wanasema ni kula kwenda. Ushasikia hicho kitu?
Yes.
Sijui kama naongea na malaika au naongea na watu. Ninyi ni watu eh?
Kabisa.
Nauliza, ushasikia hicho kitu watu wakisema?
Yes.
Hey. Yaani mwanamke yuko smart, lakini mwanaume amefungwa. Sasa saa nyingine unaangalia watu wametoana wapi. Sasa mimi sijakwambia ukaachane na mke wako au mume wako. Beba msalaba wako mpaka huko Kalvari.
Yes.
Si ulichagua bwana. Bebana. Lakini saa nyingine unakaa unafikiria hawa watu walitoana wapi? Huyo analewa, lakini mwanamke ni bosi kazini. Hebu fikiria bosi ni kamkurugenzi, ni kamkuu fulani kachuo mahali, alafu mwanaume anakunywa kule nje mpaka anakuja anachora zedi kajikojolea. Hebu piga hiyo picha. Unatafuta amemtoa wapi? Nani alimloga? Kuna vitu vingine unaangalia unakosa nini?
Maji.
Majibu. Unasema tu mapenzi ya Bwana yatimizwe. Yesu rudi haraka twende nyumbani maana tumechoka. Unamharakisha Yesu arudi. Lakini sio kwamba unataka kwenda mbinguni, kwamba unataka kuepuka adha, aibu. Nani alikuunganisha naye? Nani alikuunganisha naye? Sasa na tayari mna watoto watano saba hivi. Unaanza kuomba yale maombi ya kisirisiri, Mungu muondoe haraka afe kwa jina la Yesu. Alafu kisikia mlango umegongwa, utafikiri, unashtuka, utafikiri kuna mtu alikuwa anakusikiliza na hakuna aliyekuwa anakusikiliza. Unaomba tu jamaa yako afe. Mimi nakwambia, ndio Bible inasema ya kwamba Mungu akasema kwamba Biblia inasema ya kwamba akamtengenezea, alitumia kumtengenezea, akampa mtu wa kufanana, akamfanyia. Kufanya ni tofauti na kutengeneza. Kamfanyia, maanake hekima ilipita, ufahamu ulipita hapo, maarifa yalipita, akamfanyia wa kufanana naye. Sio sura. Wapi? Maono, malengo. Sasa unakaa na mtu, we unawaza kufunga, yeye anawaza mbege. Dadi, hapo panafanya hivi kel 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 kel. Haitakiwi iwe hivyo. Basi kama ni hivyo sasa, omba Mungu ambadilishe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini lazima uunganishwe na watu ambao ni sahihi.
Yes.
Shetani akifaulu kukuunganisha na watu ambao sio sahihi, maono yako kwisha, yataisha njiani. Yataisha wapi?
Yeah.
Njiani. Naomba nitoe mfano. Naomba nitoe nini?
Fine.
Mfano. Protoko wangu huyu hapa. Ngoja nimtolee mfano huyu. Huyu hapa. Kila mmoja anamuona hapa.
Yes.
Si mnampenda kwa kuwa anasimama madhabahuni.
Amen.
Mnamwamini kwa kuwa anasimama madhabahuni.
Yes.
Na kwa sababu yuko na Nabii Joe, kila mtu anasema hapo safi. Sawa eh?
Yes.
Kama ni mtu sahihi tunasema haleluya.
Amen.
Lakini kama sio sahihi, ndio kesho unamuona hapo amesimama amekauka, alafu kesho kutwa nyingine unamkuta kwenye madhabahu nyingine. Mmeaibika mjaaibika?
Mmeaibika.
Mmeaibika mjaaibika? Ni mfano tu nimetoa, maana haiwezi kutokea.
Mmeaibika.
Umeaibika. Yaani Mungu atupe watu sahihi.
Amen.
Yaani ni baraka kuwa na watu sahihi.
Yes.
Watu sahihi hawatakusaliti. Watu sahihi wakiona nguo yako imechanika, wanatafuta namna ya kuziba ili mtu yeyote asione.
Yes. Yes.
Lakini mtu ambaye si sahihi, unajua mtu ambaye si sahihi hakuumi. Hakuumi. Mtu ambaye si sahihi hasikii maumivu kwa ajili yako. Tamka tu na begi lake aende. Mungu akuunganishe na watu sahihi.
Amen.
Mungu akupe watu wa sawa.
Amen.
Watakao kubeba hata wakati wa dhiki yako.
Amen.
Watakao kubeba wakati umechoka.
Oh yes.
Watakao kuelewa hata wakati umekata tamaa.
I receive.
Watakaosema huyu ni rafiki yangu tu.
Yes.
Huyu ni mfanyabiashara mwenzangu tu.
Oh yes.
Huyu ni mume tu, huyu ni mke tu, huyu ni mtoto tu. Huyu, yani ukutane na watu watakaosema ya kwamba huyu ni bosi wangu tu.
Oh yes.
Huyu ni bosi wangu tu. Hata kama alifanya mistake kwenye ofisi, basi ameshtakiwa, lakini bosi. Wale wanawake, kuna kitu najifunza kwenye Bible. Wale wanawake ambao walienda kumpaka Yesu mafuta. Hebu just imagine. Yesu amekufa ni siku tatu. Amepigwa. Mwili wake umeharibiwa siku tatu. Unajua mwili ulioharibiwa siku tatu kaburini, wewe, huu mwili ni mbovu sana.
Yes.
Mwili wenye majeraha uliokufa siku tatu. Lakini wale wanawake wakasema, wakati Yesu akiwa hai alikuwa ni Bwana wetu. Alipokamatwa bado ni Bwana wetu. Ameuawa ni Bwana. Hata kama ananuka sasa hivi bado ni Bwana.
Yes.
Wakachukua marhamu, mafuta mazuri kwenda kumpaka, kupaka mwili unaonuka. Kuna watu wakishasikia unanuka kidogo hawana time na wewe. Ni wakati gani watu wanakufataga sana? Ni wakati kila kitu kimefanya nini? Kimeitika, kimeitika. Wanakuzunguka wengi. Hey, lakini kuna wakati kila kitu kinaonekana kama kinakuacha. Kila kitu, pesa zinakuacha, amani inakuacha, unaopoteza marafiki wengi sana. Ndio maana nasema Mungu akupe marafiki wa kweli.
Amen.
Jumapili moja nikafundisha somo, nikasema watu wanakukaribia kwa sababu zipi? Kuna mwingine anakukaribia tu kwa sababu kuna heshima fulani unayo. Akionekana yuko karibu na wewe, basi na yeye heshima yake inapanda chati. Ile tu kwamba yuko na wewe. Sasa heshima yako ianze kushuka, ndio utajua ya kwamba hakuna kilichomvuta kwako, sio upendo wa kweli. Kuna wengine wanakuwa karibu na wewe kwa sababu kuna vipesa pesa vipo. Akipata shida kidogo kuna kakitu. Subiri hizo pesa zionekane kama mbona kama zinakutoroka, mbona unarudi kuwa wa kawaida kama wao, ndio utajua. Nasema Mungu akupe watu sahihi.
Amen.
Wale wanawake wakachukua marhamu, wacha niseme manukato, niseme tu marhamu, niseme manukato. Wakachukua manukato wakasema tunakwenda kumpaka Yesu. Unakwenda kupaka mwili ulionuka, unakwenda kupaka mafuta eh? Mtu kwanza amepigwa, amenenewa vibaya, amenuka mjini. Rafiki wa kweli ni yule atakaye kutafuta hata kama amesikia jambo baya linalokuhusu,
Amen.
hata kama amesikia.
Yes.
Rafiki mzuri ni yule ambaye atasema hapana, sawa, Uongo, lakini hata kama ni kweli bado ni rafiki yangu.
Yes.
Sikae tuna watu ambao wanakupigia makofi kwa sababu kuna kitu umefanya. Kaa na watu ambao wakati umeinama wanakufuata, wanakuuliza nini kimekuinamisha?
Yes.
Inuka, maana bado inawezekana.
Amen.
Hao ndio watu.
Yes.
Lakini wanasema tulijua tu, tulijua. Hakuna kitu kinauma kama unakaa karibu na mtu alafu saa ya magumu anakufanya kama mgeni, anakufanya kama hakujui, inauma. Ni vile tu huwa tunasamehe na kuambia, ni vile huwa tumefungwa kwenye kusamehe, lakini hao watu hawafai kukaa karibu na wewe, kwa sababu hata sumu anaweza kukuwekea. Alafu anasema namwekea sumu maana kuna mlango wa kutubu, nitatubu baadaye. Mungu akupe watu sahihi.
Amen.
Kuna watu wako karibu na wewe kwa sababu hawana kitu. Hawana nini?
Kitu.
Hawana chochote. Na wewe ni mtu mzuri, watu watachuma. Akitaka kuchuma anaweza akachuma, akapata matunda kidogo, hata kama si sana lakini kidogo. Wameletwa karibu na wewe, una matunda kidogo. Wakishachuma yote wakamaliza, ndio utajua kwa mwenzako. Au atakapofanikiwa ndio utajua rangi yake. Mimi nakwambia, ni wangapi wamekuacha baada ya kuwa na pesa?
Wengi sana.
Ni wangapi walijitenga na wewe baada sasa mambo yao yamefanya nini?
Imenyoka.
Yamenyoka. Ni wangapi wamekuacha baada ya kuonekana mambo yako yamekwama?
Wengi sana.
Wengi. Wengi. Hata wengine hapa utakuta kuna wengine ambao labda huwaoni kwa sababu redio haiko hewani, kwa hiyo wao akili zao zinawaonesha kwamba ni nini sasa kitakachokuja, nini kitafata. Sikiliza nikwambie, Mungu akiwa kazini, haijalishi Yesu amesulubishwa, kuna siku ya tatu inafika.
Yes. Hallelujah.
Siku ya tatu inakuja.
Amen.
Lazima uunganishwe na watu sahihi ambao hakuna faida watakayoifuata kwako, watafuata tu ule upendo wa Kristo. Mungu akuunganishe na watu wa sawa.
Amen.
Mungu akupe marafiki wa kweli.
Amen.
Mungu akupe watu sahihi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu akuunganishe na watu wa sawa.
Amen.
Narudia, Yesu akuunganishe na watu wa sawa.
Amen.
Watakao kuwa faida kwako na wewe utakuwa faida kwao.
Amen.
Watakao kuheshimu na wewe utawaheshimu.
Amen.
Watakao kuheshimisha na wewe utawaheshimisha.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah. Hallelujah.
Umeelewa pointi yangu?
Oh yes.
Misingi huwa inazuia mtu asikutane na watu ambao ni sahihi. Misingi. Unakutana tu na vimtu mtu vya ajabu ajabu. Vimtu vya ajabu ajabu. Havikushauri kuomba, vinakushauri kumwacha Yesu, vinakushauri kuendelea mbele, usiendelee mbele, vinakupa maneno ya kukatisha tamaa, mambo ya kuvunja moyo. Takiwa ukae na watu ambao hata kama umefika mahali unachechemea, mguu umevunjika, wanakuambia utaunga tena, utaunga tena, twende mbele tu, twende mbele, utafika, tutafika, tutafika, tutafika.
Mm. Amen. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Woo. Amen. Yes.
Yaani kazi yao Kutafuta mahali penye udhaifu wako.
Yes.
Wanatafuta ni wapi umekwama. Wanataka kujua kodi yako ya nyumba itaisha lini, ili watafute wapate kitu. Wanatafuta upande wa udhaifu, sio wakusaidie, ili wakumalize. Kuna marafiki wengine wa hivyo. Anataka kujua usiku ulilalaje. Ulilala poa, ile wanasema umelala poa. Wanataka ulale shari, yani unalala sikio moja, mdomo, mkono, jicho moja. Hauna amani ya kutosha. Uwahadithie vile ambavyo ulikosa usingizi ili wapate namna ya kuonesha udhaifu wako. Lazima Mungu akutenge na watu aina hii.
Amen.
Lazima Mungu akuunganishe na watu wa sawa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi sana tunakwama kwa sababu sio kwamba shetani alisimama. Kuna kamtu tu kalisimama mahali kakakuchafua. Hata ulikuwa uolewe na huyo mtu, huyo bosi huyo. Lakini kuna kamtu karafiki kako kakakuchafua. Bahati mbaya umempa namba za simu zako kamchumba. Kuchafua, nakwambia hivi unataka kumwoa fulani hivi kweli unajua ukoo wao? Huo ni ukoo wa wachawi. Mbona yeye hakuona uchawi, wewe ndio unaona uchawi? Wewe ndio mchawi namba moja. Yaani kuna watu tu, hawafai kukaa karibu na wewe. Yaani hawafurahii mema ya wengine, wanafurahia tu wasikie kila siku wewe ni kilio, unatoka asubuhi kwenda kazini unalia, unarudi unalia. Hawataki kuona unafurahia maisha. Mungu akutenge nao katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kutenge nao. Na mimi ni ajabu sana. Yaani kwa kadri miaka inavyoendelea kuna vitu najifunza hata vingine siamini. Yaani kuna vitu nikiangalia siamini. Kuna watu hawawezi kufurahia kwamba unasimama mbele yao unawaambia jamani, karibuni, mtoto wangu anaolewa, njooni kwenye send off. Jamani karibuni, ninafungua nyumba mpya, nimeanzisha biashara. Yaani kuna watu akisikia tu anapata safari, anasema naenda da, naenda kumsalimia baba mkubwa, kumbe anaenda Tanga kwa wachawi kupeleka jina lako,
Yes.
ili ikiwezekana baada ya kuhamia hiyo nyumba mpya ndoa yako ivunjike. Kuna mtu mmoja alisoma, huyu binti wa watu amesoma, baba yake maskini, mama yake maskini, wamemsomesha mtoto wao kwa shida, ameenda chuo kikuu, ile siku anamaliza, yani amemaliza leo, sasa amesomea vitu ambavyo ajira ni nje nje. Kesho yake akagongwa na gari akafa. Kesho akagongwa. Kwisha. Yaani kuna kamtu tu kamesogea, ama utasema ni Mungu? Utasema ni Mungu? Hamna. Hamna hiyo kitu.
Yes.
Hamna. Yaani kuna karafiki tu kako hapo, amesubiri haya kwamba unaenda kuinuka, unaenda kunipita, wakarusha kombora, gari. Utakuwa salama sana ukiwa peke yako kuliko kuwa na marafiki wasio sahihi.
Amen.
Utakuwa salama sana ukikaa peke yako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akakutenge na watu ambao sio sawa.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kutengwa na watu ambao sio sawa?
We are ready, Daddy.
Wangapi wako tayari?
Niko tayari.
Mungu akutenge katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kutengwa.
Napokea.
Mtu Tu vinakuchafua ovyo. Ni rahisi sana kushindana na shetani kuliko kushindana na mtu ambaye si sahihi. Shetani utamshinda kirahisi, lakini mtu asiye sahihi anakuchekea. Lakini ana vitu vingi wapi?
Moyoni.
Moyoni. Unajikuta vitu vyako vinaharibika, hili linaharibika, lile linaharibika, lingine linaharibika. Unawaza what? Hii ni nini? Kumbe kikulacho kiko wapi?
Moyoni mwako.
Mfukoni. Ni yule tu namwambia, leo nilipigiwa simu, yani bosi amenisifu kweli kazini, amesema nimepiga kazi vizuri. Anatafuta namna ya kukuharibia kwa bosi. Hao watu wasio sahihi ni wachawi, bora mchawi, maana utampiga kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu akutenge na watu ambao sio wasawa, akuunganishe na watu wasawa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Wangapi wanaelewa somo hili?
Hallelujah.
Ni maroho huwa misingi huwa inakufanya usikutane na watu sahihi, ili uendelee kustruggle, uendelee kulia, uendelee kuchoka kwenye maisha. Mungu akukutanishe na watu sahihi. Kwenye biashara ukutanishwe na watu sahihi.
Amen.
Kijana unataka kuoa, Mungu akutanishe na mtu sahihi, sio anayekuchekea sana, sio yule ambaye ukimuona hivi sasa anaonekana mrembo sana.
Amen. Yes.
Kuna wengine ni warembo lakini mashetani tu.
Yes.
Mungu akuongoze msichana uolewe na mtu wa sawa, sio yule tu kwa sababu unaona nyumba yake ina fridge na baba yako hajawahi kununua fridge toka mmezaliwa. Friji ya 200,000. Unamng'ang'ania mpaka unaoza friji. Nyumba yake ina na fridge na flat screen. Kwa kuwa baba yako hajawahi kununua. Kama baba yako hajawahi kununua, wewe unaweza kununua.
Yes.
Using'ang'anie kwa kuwa acha Mungu akupe mtu sahihi. Acha Mungu akupe nani? Mtu sahihi. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kuna masomo nilifundishaga zamani Ngaramtoni, na ndio imewasaidia wanaume wengine wametulia chache mpaka leo, wengine wana matawi yao kule. Sasa wewe unaoa binti kwa sababu umeona mguu. Yaani kuna mtu mwingine alioa mguu tu, hajaona mahali pengine ni mguu. Na ndio wanaume walivyo, yaani mguu tu inatosha amfukuzie huyo mtu kama swala mpaka ampate. Mguu tu ni sawa sawa. Inaweza kuwa mbinu ambazo zipo sawa, mguu. Lakini nakwambia ndugu yangu, hivi unajua mama yako ambaye ni mzee sasa hivi, unajua alikuwa na mguu mzuri sana. Anatembea na mti, lakini alikuwaga mzuri, alikuwa na mguu. Kama ulioa mguu, siku wa mguu kaleta jama. Wewe hukuoa mtu kwa sababu ya kusudi, ni mguu. Wengine tu basi aliona kuna mtu mwingine akicheka hivi ukimuona unatamani kuona tena anavyotabasamu.
Yes.
Kule kwao kumbe anakula vizuri, anaishi vizuri. Sasa ngoja aje kwako kwenye mizimu ya kwenu. Unaanza kuona kama hivi vitu vimeamka, mashavu kidogo kama yameshuka chini tena. Hii kitu hapa ni kama imekuja tena kama chura hii hapa. Ndio utajua kwamba upaswi kuoa tu tabasamu la mtu, unapaswa kujua kusudi.
Amen.
Basi kuna wengine ni macho tu. Na Mungu aliwaumbaga watu vizuri. Nyie watu Mungu alituumbaga vizuri. Yaani kila mtu yuko vizuri kwa upande wake.
Oh yes.
Au unabisha?
Kweli.
Kila mtu hapa ni yuko vizuri kwa namna yake. Kila mmoja. Kuna mwingine akifungua jicho hivi unafikiri ni malaika, ni mtu. Basi unafata hayo macho. Siku utakapogundua kwamba maeneo mengine ulipaswa kuona. Sasa saa hiyo mko kwenye ngumi. Haleluya. Sisi wakati tunaokoka tulikuwa tunafundishwa kwamba ukishaona mtu anaweza kufunga kwa maombi, yani ukishaona mtu anaweza kupiga magoti, horiri, hairiris, ikikis, ikukukus, ikikiriris, usitafute kingine, huyo ndiye mtu wa kuoa. Kumbe sio hivyo. Hizo ikukusikiriris zinaishaga. Ukishamuoa tu ndugu amepata alichokuwa anataka, utasikia tena hiki kisu ukururus kiririris, ndio utajua ya kwamba haukupaswa kuoa ikiriris. Ulitakiwa utafute kusudi la Mungu. Kijana, Mungu anaweza akakuongoza hata kwa mtu hajajazwa Roho Mtakatifu, lakini yupo kwenye mpango wa Mungu. Hajui hata kufunga, lakini yupo wapi? Kwenye mpango wa Mungu. Sasa sisi tulifundishwa hivyo. Mchungaji mmoja akaenda kuoa binti kanisani, alikuwa afungui, atoi kitambaa. Toeni vitambaa muonekane. Yaani atoi kitambaa. Ni muombaji. Ukimpa kuongoza ibada ni malaika Mikaeli, Gabrieli, mpaka na maono ataona. Lakini kitambaa kitoke wapi? Sasa kwa sababu tuliambiwa ukiona mtu anasimama madhabahuni ni fire fire, huyo ndio mchukue. Sitaki kujua tena hapo. Sasa mchungaji akachumbia huyo dada wa kiroho. Kuna mafundisho mengine mimi siwezi kukufundisha, nitakuwa nakupoteza. Sikufundishi. Chap chap, mahari akalipwa, dada na ndugu wamependana, dada na ndugu, send off ndio hizo. Ile siku ndio harusi, watu wako honeymoon. Mchungaji anagundua huyu dada hana nywele hata ya kusingiziwa, ni bati kabisa, bati. Yaani ni uso sufuria. Okay. Tuongee ukweli. Hiyo ni sahihi. Sasa nini kinakuja? Nini kinafuata hapo? Mnafanyeje? Maana ni bati kabisa. Na mchungaji wa watu mkimkazania mmemharibu, kwa sababu sasa ni bati kabisa. Ataishi lakini hana amani. Na maisha ya watu sio nje, maisha ya watu ni wapi? Wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Wakitembea njia moja wasipopatana hawana amani. Na kama hakuna amani, hapo ni dhambi. Hapo ni dhambi. Lazima watu waandamane mioyoni. Sasa hiyo ndoa yenu itadumu? Maana mdada ni muombaji kweli kweli, hatabaki na maombi yake, hana nywele hata moja.
Unajua unaweza ukacheka sana, lakini mimi kuna kitu, kuna point nataka uipate. Ndio kabla hujaoa, kabla hujaolewa, umjue huyo mtu vizuri. Umenielewa nachosema? Umjue huyo mtu vizuri. Kuanzia kwao, historia ya kwao, mama yake aliishije na baba yake. Lazima ufuatilie. Angalia, ujiridhishe. Alafu muangalie kama yuko timamu pia, maana kuna nchi zingine watu wakichumbiana kabla ya harusi wanaenda kupimwa kwanza akili. Maana unaweza ukaolewa na mtu si normal. Kweli amesoma lakini akili ni kama kidogo kuna fuse ambayo iliungua. Na Mungu hataki muishi kwa kuvumiliana, anataka muishi kwa kupendana, kwa furaha, kwa amani. Umeelewa nafundisha nini? Mungu akukutanishe na watu wa sawa. Hiyo ndio mafundisho yangu. Hayo ndio nataka uyaelewe. Sasa hivi tukirudi hapo utakuta hiyo ndoa iko pamoja. Imetengana, maana kichwa ni nini? Ni bati. Ameshaelewa ya kwamba watu hawaoi kiroho. Hawaoani kiroho. Na unajua ndio maana ndoa nyingi za walokole nazo zina shida, kwa sababu wao walifundishwa kwamba maisha ni kiroho. Maisha ya kimwili ndio yanaleta nini? Kiroho. Haleluya. Kabla hujaniona mimi kiroho, umeniona kwanza kimwili. Au hapo unaniona kiroho? Hapo unanionaje? Kimwili. Kiroho huwezi kuona, iko wapi? Haipo. Sasa hapo ndio walokole walidanganywa. Ndio maana ujinga uko na watu wanaosema ni walokole. Watu ambao hawana viwanja vya kanisa ni kina nani? Walokole hawana. Wanasema ukishasema maisha raba na makai rabo shikaraba shikaraba imetosha. Ukishashikaraba imetosha. Kila kitu Mungu atafanya. Kuna vitu Mungu atafanya na vingine Mungu hawezi kufanya. Utatakiwa kutumia nguvu kupigana, uwe na kiwanja kupambana, uwe na shamba kupambana, uwe na biashara kupambana, uwe na cha kuachia watoto wako kupambana, uwe na ng'ombe za maziwa watoto wanywe kupambana.
Yes. Yes. Amen. Mm. Amen.
Sio shikaraba shikaraba raba raba raba. Hapo ndio mahali tulidanganywa tukadanganyika. Ndio tukaimbishwa zile nyimbo, chukua vyote tuachie nani?
Yes.
Chukua vyote, na tuliimba. Tena, si unakumbuka nilivyokuwa naichana vizuri? Nikikupigia wala.
Yes.
Lakini kuna mahali nikasema, Yesu anataka sadaka. Yesu anataka vyombo vya muziki. Yesu anataka nivae vizuri watu wamuone ndani yangu. Yesu anataka magari ya injili.
Yes.
Alafu ninaimba chukua vyote niachie Yesu. Nikasema hapana, haipaswi wachukue vyote.
Mm.
Nachukua vyote, namchukua na Yesu.
Yes. Amen.
Nachukua vyote, namchukua na Yesu.
Ndio Baba. Yes.
Namchukua na Yesu.
Amen.
Namchukua na Yesu.
Amen.
Vyote ni vyangu, Yesu ni wangu.
Amen. Hallelujah. Woo.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana nakufundisha ukweli ya kwamba lazima uwe na shamba, Na Yesu uwe naye. Uwe na kiwanja na Yesu uwe naye.
Amen. Yes.
Uwe na watoto na Yesu uwe naye.
Amen.
Uwe na pesa na Yesu uwe naye.
Amen. Yes.
Uwe na viwanja na Yesu uwe naye.
Amen. Ni kweli Baba.
Uwe na biashara na Yesu uwe naye.
Ndio. Yes.
Uwe na heshima na Yesu uwe naye.
Ndio.
Uwe na vitu ambavyo vinaonekana duniani.
Amen. Ni kweli Baba.
Barikiwe Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Kuna kwaya moja inaimba na waliimba vizuri. Nafikiri ni kwaya fulani iko Singida. Waimbaji wazuri wanaimba vizuri. Wanasema magari mazuri yatapita. Unakumbuka? Vitapita, najua vitapita. Lakini ndugu yangu, kabla havijapita nitavimiliki.
Oh yes.
TB Joshua ameondoka juzi. Hajaondoka na stress. Ameacha kanisa safi, watu safi, maeneo ya huduma safi, pesa ziko safi, huduma ya wazee safi, yatima safi, miradi safi, mashule safi. Sasa unasema tu chukua vyote niachie Yesu. Ho! Mpaka unaimba kikwenu. Kama roho ameshuka, kumbe ni roho mtaka vyenu. Hamna hiyo kitu. Na kufundisha ukakamate biashara kubwa kubwa mjini.
Yes.
Na kufundisha
Amen. Ndio Baba.
watu wananielewa.
Amen.
Unanielewa?
Yes, Daddy.
Nikupe akili. Kuna siku utanikumbuka.
Yes.
Mwambie mwenzako kuna siku utamkumbuka Nabii Joe.
Kuna siku utamkumbuka Nabii Joe.
Mwambie najua sasa unakwazika sana.
Najua sasa hii unakwazika sana.
Lakini one day, wanaume wenzako watakapochukua mashamba yote kule yanakouzwa 100,000 kwa eka, watakapochukua yote, alafu siku unataka wanakuambia milioni 10, utanikumbuka.
Lakini one day wanaume wenzako kule yanakouzwa 100,000, watakapochukua yote, Yes.
Maana unasema nani aende porini, 100,000 yangu yote ikaishie huko. Miaka 5 tu hapashikiki tena hapo. Nakupa akili, ondoka, pita hivi na hii barabara ya huko chini, nenda na milioni yako, nenda huko chini, utapata eka moja.
Yes. Yes. Amen.
Yule kijana wako ataikuta, atasema baba alijitahidi, mama alijitahidi.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Tunaufuta huo wimbo wa chukua vyote. Huo wimbo unaufuta. Chukua ufuto, futa. Futa. Hakuna kinachukuliwa.
Yes.
Hamna. Hilo neno nafuta kwenye anga lako.
Amen.
Nafuta kwenye anga langu.
Amen.
Nafuta kwenye anga la huduma hii. Hilo neno halitasimama.
Amen. Yes.
Halitaendelea kuwa na nguvu.
Amen.
Tutashika fedha kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Tutaendesha maisha kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Utakuwa na Yesu, utasomesha watoto vizuri.
Amen.
Utakuwa na Yesu, utajenga nyumba nzuri, utakaa ndani yake.
Yes. Amen.
Utakuwa na Yesu, utakula vizuri.
Amen.
Utakuwa na Yesu, utakuwa na gari lako.
Yes. Amen.
Utakuwa na Yesu, utakuwa na vitu vyako.
Amen.
Sema ndio.
Ndio.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah, hallelujah.
Ongeza makofi kwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ukikutana na watu ambao wanajiweka kwenye ngazi ya ajabu. Tunamshukuru Mungu. Vitu ambavyo ni vizuri huwa mimi napenda kusema ni vizuri. Nilifurahi sana kuona rais wetu Samia Amemchagua mtoto wa Nyerere kuwa mkuu wa mkoa hapo.
Amen.
Kwa sababu hawa watu ni kama walisahaulikaga. Yaani watoto wa mtu mkubwa wanakaa kama hata hiyo kitu hamna. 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 Hakuna wala sitaki. Watoto wangu watakuwa wakuu kuliko mimi.
Amen. Yes.
Labda anayeamua kuendekeza ujinga, enda na ujinga wako huko. Lakini anayesema tunashikana na baba, nitampandisha mahali ambapo mimi sijaipanda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani huwezi kusema tu kwamba wewe unashughulika tu watoto wako. Watoto wako hawana baba mwingine. Hawana mama mwingine, wewe ndiye mama yao. Sasa watu wengine wanasema, tunamshukuru Mungu Nyerere wala hakujijali wala hakujali watoto. Hamna hiyo kitu. Huyo si Mungu. Utawajali watoto wako, utawajali na watu wengine pia.
Amen.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Ndiyo. Ukikutana na watu ambao sio wa sawa, watakuonesha vitu ambavyo sio vya sawa. Juzi huyo mama akamchagua huyo mzee, anakuja kuwa mkuu wa mkoa hapo Manyara, ndio anazeeka. Yani huyo kijana wa Nyerere kamezeeka, mzee wa watu wamezeeka. Kuna yule mwingine sijui ni kweli, yule mwigizaji anaitwa Steve Nyerere.
Yes.
Huwa ni wa Nyerere kabisa.
Hapana.
Ni jina tu.
Niko. Yes.
Yaani ningelani hiyo kitu hapa hapa. Watoto wako ni wa kwanza kwenye maisha yako.
Amen.
Watoto wako kwanza kwenye maisha yako.
Wa kwanza.
Kwa sababu hawana nani? Hawana baba mwingine.
Yes.
Hawana mama, ni wewe.
Mwingine. Yes.
Nini namaanisha hapa? Watu sahihi wanatoa ushauri sahihi. Watu ambao sio sahihi watakuingizia vitu ambavyo sio sahihi. Sasa wangapi wameelewa sasa thamani ya kukaa na watu sahihi?
Amen.
Nimepita kwenye mifano ya mizunguko, mizunguko, mizunguko. Wangapi wamenielewa mpaka sasa?
Amen.
Uwe na watu sahihi. Mungu akupe watu sahihi.
Amen.
Chochote unachofanya, Mungu akuunganishe na watu sahihi.
Amen.
Mungu akuunganishe na watu sahihi.
Amen.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah.
Nitakuja kurudia hii sehemu ya kuhusu kukutanishwa na watu sahihi. Hebu nitazame kidogo. Kwa nini Adam akafukuzwa Edeni? Mwe kufikiria kwa nini alifukuzwa? Kwa sababu kuna kitu cha kujiuliza hapa. Kwa nini baada ya kukosea akafukuzwa? Asiendelee kukaa hapo. Kwa nini asikae? Alafu Mungu anamfukuza, kama haijatosha anaweka malaika hapo mwenye upanga unaozunguka hapo kulinda asije akarudi, asije akakanyagisha mguu kwenye bustani ya Edeni. Nini kinatafutwa? Ni kwa sababu alifanya kitu ambacho sio sahihi. Ukifanya jambo ambalo sio sahihi, hupaswi kukaa mahali sahihi, kwa sababu hautaachilia mbegu ya usahihi mahali sahihi.
Amen.
Yaani mtu akikaa mahali ambapo ni sahihi na yeye sio sahihi, ataharibu hapo. Atapaharibu, atapachafua, ataweka kiwingu. Kwa hiyo akafukuzwa aondoke.
Asikae pale, kwa sababu atafaidi matunda ya mahali sahihi wakati yeye sio sahihi. Niangalie, akikaa pale atafaidi matunda ya mahali sahihi wakati yeye sio sahihi.
Amen.
Sasa haya ndiyo madhara ya kufaidi vitu sahihi wakati wewe sio sahihi. Fikiria, ingekuwa watu hawafi leo. Hivi unakumbuka Osama alivyotesa watu? Eh? Unakumbuka alivyoua watu?
Yes.
Huo mtandao ulivyobomoa hapo Nairobi, huo mtandao ulivyobomoa kule White House. Lile shambulio liliua sijui watu elfu ngapi. Alafu fikiria huyo mtu yuko hai mpaka leo. Nini kingetokea hii dunia? Kifo ni kizuri sana, kinawaondoa watu ambao sio wasawa wasiendelee kula matunda ya mahali sahihi wakati wao sio sahihi.
Yes. Amen.
Yaani ndio maana wakafukuzwa bustanini, alafu Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, maisha yake miaka yake itakuwa ni 120. Yaani Mungu akasema ili asiishi miaka mingi na uovu ndani yake. Kwa sababu mtu akiishi miaka mingi na uovu ndani yake ataharibu vitu vingi sana. Sasa unapokutana na watu sahihi alafu wewe sio sahihi, unafaidi vitu vya watu sahihi wakati wewe sio sahihi. Umewahi kuona mtu ana upako lakini maisha yake si mazuri?
Yes. Yes.
Hivi nini kinatokea pale? Yaani mtu anakunywa pombe, anatoka baa, anakuja madhabahuni, anaomba, anakemea, mapepo yanatoka, anafanya vitu sahihi, anafurahia matunda sahihi, lakini yeye sio sahihi.
Amen.
Ndio maana ilibidi Mungu akamfukuza, akamwambia Adam, ondoka kwenye bustani ili usifurahie vitu vya sawa wakati wewe sio wa sawa. Yaani unakuwa mhubiri mwenye upako, lakini upako pamoja na ulevi, upako pamoja na uasherati, upako pamoja na uzinzi, upako pamoja na chuki, upako pamoja na hiki, upako pamoja na kile.
Yes.
Mungu anakataa.
Amen.
Na ajabu ni kwamba ukimsimamisha mtu hapa, kwa sababu kwenye madhabahu hii kuna nguvu ya Mungu, unaweza ukasema fulani ana upako kweli, lakini kumbe amesimama mahali penye nini?
Pako.
Ukikaa karibu na moto utaanza kuhisi nini?
Joto.
Ukikaa karibu na baridi utahisi nini?
Baridi.
Sasa ndio hivyo. Nasema Mungu akufanye kuwa mtu sahihi, lakini akuunganishe na watu sahihi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Ninavunja roho zote ambazo zinakuzuia usikutane na watu sahihi.
Amen.
Ninavunja roho zote ambazo zinasababisha usikutane na watu sahihi kwenye biashara, watu sahihi kule kazini, watu sahihi kwa uko jirani unakoishi.
Amen. Amen.
Hebu Mungu awaondoe watu wote ambao sio sahihi kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu akuletee watu sahihi katika jina la Yesu.
Amen.
Pointi ya tatu, kama unaandika, misingi ya kifamilia inaweza kuzuia usione mambo ambayo Mungu amekuandalia. Yaani unatiwa giza, huwezi kuona. Yaani vipo lakini huoni. Unaishia kuona kwenye ndoto. Unaishia kuona wapi? Kwenye ndoto. Unaona umenunua gari, unaona una nyumba, unaona vinaishia kwenye ndoto, lakini huku kwenye kuonekana huwezi kuona. Hakuna, kwa sababu misingi imekuzuia usione nini?
Usione mambo ambayo Mungu amekuandalia. Kuna vitu ambavyo Mungu ametuandalia. Nimekuwa nikifundisha ya kwamba kama wewe upo duniani unaishi, Mungu hakukuleta duniani kwa bahati mbaya. Kuna mambo mema ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu amekuwekea, ameweka mbele yako, ameweka kwenye maisha yako, na kabla hujaondoka duniani uwe umevimiliki.
Amen.
Mtu mwingine akatoa mfano akasema kuna watu siku hiyo wataingia mbinguni, ile wanaingia mbinguni Mungu anawatembeza, malaika anawatembeza, anawaonesha mashamba yao, magari yao, manyumba makubwa, kila kitu kizuri kabisa. Alafu anaambiwa kwamba hivi vitu vyote vilikuwa vya kwako. Alafu hajawahi hata kumiliki baskeli. Tena shati lake lile limeliwa na chumvi ya jasho lake huku kwenye kola. Kwa hiyo ni kama yule tu ambaye basi ni kama tu umeponyoka kidogo, yani kidogo tu. Yani ilibaki kidogo tu aende jehanamu. Kidogo. Kwa hiyo unaenda unaangukia kwenye mlango wa mbinguni. Puh, umechoka. Afadhali unasema nipeni tu ufagio, mimi nitakuwa mfagiaji wa vyoo vya huko. Na mbinguni hakuna vyoo. Unafika mchovu. Mchovu. Lakini kwa sababu misingi ilikuzuia usione vitu ambavyo Mungu amekuandalia. Unasikiaje test ya mafundisho? Mimi ni mwalimu.
Oh yes.
Sasa juzi nikasema nitarudi kwenye line vizuri, nitafundisha. Alafu nitakuachia Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vitu vingine tunapigaga para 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 kwa sababu ya watu fulani fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafika mbinguni umechoka, unauliza hapa ni mbinguni au unaota? Wanakuambia hapa ni mbinguni. Ni mbinguni kabisa. Yani unajiona hata ustahili kukaa huko, unatafuta toilet ziko wapi? Nipeni kuwa muosha vyombo vya huko mbinguni. Mwokota kuni. Nafikiri mbinguni ni Kioga au Donyosambu au kule Nkuandua au kule Mashati, kule kwetu Uchagani, Rombo Mkuu, Mashati, Kilimanjaro, Kilimanjaro. Umekunjwa na maisha. Yaani Mungu anakushangaa, magari ni ya kwako, nyumba ni ya kwako, kile ni cha kwako, hauna hata kimoja. Mimi nimesema hivi, vyote ambavyo ni vya kwangu kwenye ufalme, nitavishika vyote, sina mpango wa kufa.
Yes. Amen.
Kama ulinionea maono na kufa, nenda futa hayo maono.
Yes.
Futa kwa jina la Yesu.
Futu.
Na mimi nafuta, futa kabisa. Mungu, Mungu, Mungu futa, futa huko mbinguni.
Amen.
Futa.
Yes. Jesus.
Futa.
Ndio.
Nataka hawa watu wajue ya kwamba damu ya Yesu imebeba utajiri wao.
Ndio.
Damu ya Yesu imebeba heshima yao.
Amen. Yes. Amen.
Damu ya Yesu imebeba ushindi wao.
Yes. Ndio.
Damu ya Yesu imebeba wokovu wao.
Yes. Amen.
Damu ya Yesu.
Yes. Blood.
Haleluya.
Amen.
Nakataa kifo chako.
Nimekataa.
Nakataa mauti yako.
Amen.
Nakataa kifo chako.
Yes.
Nakataa mauti yako.
Amen.
Nakataa kifo cha ghafla.
Yes.
Nakataa kifo cha haraka.
Ndio.
Ninakataa katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha maadui zako wajue ya kwamba wewe uliokoka, wala haukupotea, wala hukupoteza, haukupotea wala hukupoteza.
Oh yes. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshangilie Yesu kama unasaidika.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Amen.
Saa ingine Pastor David akiimba hapa unasikia anaimba vizuri kweli. Nikamwambia usiache. Yaani usiache, haikuondoi kuwa mchungaji. Mimi ni kwamba tu saa ingine keys zinaenda hivi. Ingekuwa inanyoka hivi wewe, ningewanyanyasa sana hawa watu. Yaani ningepiga nyimbo, ningepiga maombi, ningepiga mahubiri.
Oh.
Nataka nitoe vyote vilivyoko ndani yangu ili nipokee vyote ambavyo Mungu anavyo kwa ajili yangu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nataka kutoa vyote.
Yes.
Mshangilie Yesu kama tuko pamoja.
Amen.
Haleluya. Mungu akutie nguvu.
Amen.
Mungu akupe macho ya kuona yale ambayo umeandaliwa.
I receive.
Mungu hajakuandalia udhaifu.
Ndio.
Mungu amekuandalia ushindi. Mungu hajakuandalia udhaifu.
Amen. Oh yes.
Mungu amekuandalia ushindi. Mungu amekuandalia neema.
Amen. Yes.
Amekuandalia baraka.
Amen.
Amekuandalia utukufu.
Ndio.
Amekuandalia neema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mshangilie Yesu kama tuko pamoja.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio maana kwambia mtu asikwambie kwamba toka umeokoka umepata nini. Yaani hao watu wako chini sana. Mimi toka niokoke nimepata vingi sana.
Oh yes.
Nimempata Yesu, yani nimempata Yesu. Nimempata Yesu.
Amen.
Na ukimpata Yesu umepata vyote.
Yes.
Ukimpata Yesu umepata vyote. Hata kama bado uko kwenye nyumba za kupanga, lakini kesho yako itakuwa kubwa.
Amen. Ndio. Prophesy.
Kesho kutwa yako itakuwa kubwa.
Amen.
Mwaka wako unaokuja utakuwa mtu mkuu.
Prophesy, Daddy.
Haleluya.
Amen.
Ukimpata Yesu umepata vyote.
Oh yes. Amen.
Bible inasema Yesu ni yote katika yote, yote katika yote.
Yes. Ndio. Ndio.
Ukisema habari ya mifugo, alizaliwa kwenye ori la ng'ombe.
Yes. Ndio.
Ukiongea utajiri unaopatikana baharini, alitembea juu ya maji.
Yes. Ah.
Ukiangalia, ukitafuta utajiri unaopatikana kwenye mazao, yeye ni mti wa uzima.
Yes. Ndio.
Yeye ni mti wa uzima. Yeye ni mti wa uzima.
Amen. Yes.
Ukitafuta utajiri unaopatikana kwenye uongozi na kwenye siasa, yeye ni mfalme wa wafalme.
Yes. Hodi Padre. Amen.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Simba wa Yuda. Ndio.
Ukitafuta utajiri unaopatikana kwa wanyama, yeye ni simba wa kabila la Yuda.
Yes.
Yeye ni simba wa kabila la Yuda.
Amen. Oh yes.
Alafu tena yeye ni mwana kondoo.
Ndio. Oh yes.
Yeye ni kondoo, ni mwana kondoo. Ukitafuta utajiri wa angani, nyota yake ilionekana mashariki.
Ndio. Ndio.
Ilionekana mashariki.
Amen. Amen.
Ukitafuta utajiri unaopatikana angani, alipaa wanafunzi wakimuona hivi.
Yes. Ndio. Ndio.
Anajua anga.
Yes.
Anajua anga.
Ndio.
Ukitafuta faida inayopatikana kwenye ardhi, alichukua tope akalikoroga, akatema mate, akampaka kipofu.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Kipofu akaona.
Amen.
Kipofu akaona.
Amen.
Kipofu akaona. Kipofu akaona.
Ndio.
Yesu ni yote katika yote.
Amen.
Ukimpata yeye, umepata vyote.
Yes. Amen.
Ukitafuta utajiri unaopatikana kwenye mavazi, Biblia inasema ya kwamba waligawana mavazi yake.
Yes. Ndio. Yes.
Hii ni kusema ya kwamba mavazi yake yalikuwa ya thamani, yalikuwa ya gharama kubwa, yalikuwa ya gharama kubwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Karakasakata rosakataraka rikabarosa tore rakabarosa parakataraka rekesetereka.
I receive. Body pardon. I receive. Amen. We receive, Daddy. I receive.
Yeye ni vyote katika yote.
Amen.
Ukimpata yeye, umepata vyote.
Yes. Amen.
Shakarakata marokotorakata rekasakataraka.
We receive, Daddy. Body pardon. Amen.
Kuna vitu umeandaliwa kabla hujatoka duniani, hivyo vitu ukawe navyo.
Yes. Here. I receive.
Kabla hujatoka duniani, hivyo vitu ukawe navyo.
Prophesy. Amen.
Kabla hujatoka duniani, hivyo vitu ukawe navyo.
Tabiri Baba. Napokea.
Kabla hujatoka duniani, hivyo vitu ukawe navyo, katika jina la Yesu Kristo.
Prophesy, Daddy. I receive. Amen. Yes.
Roho ya utajiri ikufate, ikutafute mpaka imekupata.
I receive. Amen.
Roho ya utele ikutafute mpaka imekupata.
Prophesy, Daddy. Amen. I receive.
Chukua sadaka yako ya utele, njoo nayo mbele za Bwana.
Oh yes.
Mwambie Mungu, ni sadaka yangu ya utele. Kimbia nayo hapa mbele mara moja. Ukisikia saa ya kutoa unakimbia, maana unakimbilia baraka zako, unakimbilia baraka zako, unakimbilia. Weka sadaka yako kwenye madhabahu, unakimbilia baraka zako.
Yes. Amen.
Unajua ya kwamba unakwenda madhabahuni, unazikimbilia baraka zako.
Yes. Amen.
Yesu ni yote katika yote.
Oh yes.
Ukimpata yeye tayari umepata vyote.
Here. It's true, Daddy.
Akiwa kwenye maisha yako, yote unayoyahitaji unaweza kuyapata, yanaweza yakawa ya kwako.
Yes. Here. Amen. Yes, Papa.
Yesu ni yote katika yote.
Amen.
Ukimpata yeye umepata vyote, umepata vyote, umepata vyote, umepata vyote, umepata vyote, umepata vyote.
Yes, Papa. Amen. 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 Yes, Daddy. Amen. Yes, Daddy. Oh yes.
Paparakatarakaka resotorakatira.
Daddy, Papa, Papa. Yes, Daddy.
Misingi ya kwenu isikuzuie tena kumiliki vitu vikubwa vilivyoandaliwa na Mungu.
Dear. Amen. Oh yes.
Misingi ya kwenu isikuzuie tena, isikuzuie tena.
Dear. Amen. Oh yes.
Ninatangaza ukashinde, natangaza ukashinde, natangaza ukashinde, natangaza ukashinde.
I receive. Napokea. Napokea. Napokea.
Pokea upako wa ushindi.
Pokea.
Nasema pokea upako wa ushindi, ukashinde katika jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Shakarakata.
I receive.
Nataka niwaombee hapa, niwapake mafuta, nitamke neno la kuinuka kwako, nitamke neno la kupanda kwako, nitamke neno la kumiliki kwako, nitamke neno la ushindi wako, nitamke neno la neema, nitamke neno la kukupeleka viwango vingine.
Yes. Amen. Oh yes. Amen. Yes. Amen. Oh yes.
Shataraka
I receive.
parakatayaka.
I receive.
Simama hapo ulipo.
Yes.
Kuna vitu Mungu amekuandalia.
Yes, Daddy.
Hivyo ambavyo Mungu amekuandalia lazima viwe vya kwako, lazima uvipokee, ni vya kwako, vinakustahili katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Daddy. I receive. Amen. Oh yes. Amen.
Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, kila ulichoandaa kwa ajili ya maisha yangu nakipokea.
Yes. Bwana Yesu, kile ulichoandaa kwa ajili ya maisha yangu nakipokea, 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 napokea.
Paza sauti, paza sauti, sema napokea. Sema kila laana, sema kila roho ya uchawi nimeikataa, nimeipinga.
Kila laana, kila roho ya uchawi nimeikataa, nimeipinga.
Roho ya uchawi nimeilaani, nimeikataa kwa jina la Yesu.
Roho ya uchawi nimeilaani, nimeikataa kwa jina la Yesu.
Roho ya kichawi nimeikataa, nimeilaani.
Roho ya kichawi nimeikataa, nimeilaani, iniachie sasa misingi ya ukoo, misingi ya ukoo, misingi ya ukoo, misingi ya familia, misingi ya kabila langu, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa,
Iniachie sasa misingi ya ukoo, misingi ya ukoo, misingi ya ukoo, misingi ya familia, misingi ya kabila langu, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa. Haya, haya, ingia maombi ya vita, ikuachie, ikuachie.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iniachie, iniachie kila msingi usiotokana na Mungu, uachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Misingi ya ukoo, misingi ya familia, misingi ya kabila, iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Shakarabaka rakatatatata. Omba, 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 omba.
Hey, misingi niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu, achie maisha yangu kwa jina la Yesu, iniachie leo, iniachie, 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 iniachie kwa jina la Yesu.
Shakarararara. Misingi yote ya kichawi, ya kiganga kutoka kwenye ukoo wenu, ikuachie, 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 ikuachie.
Hiyo misingi iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kataa misingi ya ukoo wenu, misingi ya kabila lenu iliyokuzuia.
Nakataa, nakataa hiyo misingi, naikataa, nakataa, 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 Jina la Yesu.
Kataa, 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 pinga, kataa, pinga, kataa, pinga, kataa, pinga, kataa, pinga, kataa, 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 kataa.
Nakataa, nakataa, naipinga kwa jina la Yesu, naipinga kwa jina la Yesu, nakataa, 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 napinga, nakataa, napinga, nakataa misingi, tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa misingi ya ukoo, misingi. Kataa. Endelea kuomba, pigana kwenye ulimwengu wa roho.
Nakataa hiyo misingi, naikataa siku ya leo, nakataa, napambana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu napinga kila aina msingi, naharibu, naharibu leo kwa jina la Yesu, naharibu hiyo misingi, misingi ya ukoo, laana za ukoo, misingi yote ya kutokufikia malengo, hiyo misingi ninaikataa, misingi ya umasikini nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, pambana. Ikiwezekana tembea, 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 kemea, haribu, laani, vunja, teketeza kila roho, kila nguvu, kila laana, kila ufalme. Kataa, kataa sasa, kataa kwa jina la Yesu. Misingi ya kichawi, misingi ya kiganga, misingi ya kuzimu inayokufuatilia, ikuachie, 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 ikuachie.
Misingi ya mizimu niachie leo, niachie, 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 nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, nakukataa misingi, nakataa leo, nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa misingi iliyokushikilia kwenye magonjwa, kwenye vifungo, kwenye umaskini. Kataa.
Kila msingi usiotokana na Mungu nakataa, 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 nakataa hiyo misingi, naikataa misingi ya mizimu, naikataa misingi ya ukoo, naikataa, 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 naikataa misingi iliyowekwa na mababu, iliyowekwa na waanzilishi wa kabila, na waanzilishi wa ukoo, na waanzilishi wa mkoa.
Endelea, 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 endelea. Shakaralala, rakatata, rakapapapa, shakaralala, reteketete, shondoralala, rakapapapa, shandaralala, rakatatata, shondoralala, rekesekete, rokosakata, papapapapa, papapapapa, shakarala, rakapapapa, shekerere, rosatata, shinderere. Kataa, kemea hizo roho, kemea sasa, kataa, laani wa ufalme, kemea, haribu, haribu katika jina la Yesu Kristo.
Nakataa, nakemea, nakemea, nakataa, nailani kwa jina la Yesu, naharibu, naharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu, kila msingi ambao unanizuia kukutana na watu sahihi kwenye biashara, kazini, popote, kwenye huduma na kwenye jambo lolote nalohitaji kufanya, kila roho, kila misingi inayonikutanisha, inayoniunganisha na watu ambao sio wasawa, hiyo misingi ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike.
Kwa jina la Yesu, kila msingi ambao unanizuia kukutana na watu sahihi kwenye biashara, kazini, popote, kwenye huduma, kwenye jambo lolote nalohitaji, kila roho, kila misingi inayonikutanisha, inayoniunganisha na watu ambao sio wasawa, hiyo misingi ikavunjike, ikavunjike, ikavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, navunja kila msingi unaoniunganisha na watu wasio wasawa kwenye huduma, kwenye uchumi, kwa jina la Yesu navunja hiyo misingi, naivunja misingi inayounganisha watu, naivunja kwa jina la Yesu.
Vunja misingi inayokuunganisha na watu ambao sio wasawa. Vunja sasa, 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 ukaivunje, ukaivunje, vunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo, vunjika hiyo misingi unayounganisha watu wasio sawa, vunjika leo, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu.
Misingi ivunjike, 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 ivunjike kwa damu ya Yesu.
Kila msingi kwa jina la Yesu vunjika, ivunjike kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ya uovu, madhabahu ya uovu iliyokuunganisha na watu ambao sio sawa, hizo madhabahu zivunjike, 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 zivunjike.
Iliyosimama inayounganisha watu na watu wasio sawa, navunja, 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 nakataa, naharibu, nateketeza, navunja, nabomoa, nabomoa, navunja, nabomoa, navunja, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hizo madhabahu zivunjike, zivunjike, zivunjike sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Misingi ya madhabahu zote zivunjike kwa jina la Yesu Kristo.
Shakarabasoto.
Yes.
Inua mikono juu, sema: Bwana Yesu, ninajitenganisha na mtu yeyote, watu wowote ambao sio sahihi, hata kama kwa sasa ni marafiki, lakini mbeleni watageuka kwa wanyama.
Bwana Yesu, ninajitenganisha na mtu yeyote, watu wowote ambao sio sahihi, hata kama kwa sasa ni marafiki, lakini mbeleni watageuka kuwa wanyama.
Nitenganishe nao mapema, kungali asubuhi, nitenge nao.
Nitenganishe nao mapema, kungali asubuhi, nitenge nao.
Ninaweka ukuta kati yangu na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yangu, mahusiano yoyote ya kiuchumba ambayo sio sahihi yavunjike.
Ninaweka ukuta kati yangu na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yangu, mahusiano yoyote ya kiuchumba ambayo sio sahihi yavunjike, yavunjike kwa jina la Yesu.
Paza sauti, yavunjike katika jina la Yesu.
Sema mawasiliano yoyote ya kihuduma ambayo sio sahihi yavunjike.
Mawasiliano yoyote ya kihuduma ambayo sio sahihi yavunjike.
Mawasiliano yoyote ya kibiashara ambayo sio sahihi yavunjike.
Mawasiliano yoyote ya kibiashara ambayo sio sahihi yavunjike.
Urafiki wowote usio sahihi uvunjike kwa jina la Yesu.
Urafiki wowote usio sahihi uvunjike Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, Roho wa Bwana niunganishe na watu wa sawa.
Kuanzia sasa, Roho wa Bwana niunganishe Na watu wa sawa.
Kuanzia sasa, Roho wa Bwana niunganishe na watu wa sawa.
Kuanzia sasa, Roho wa Bwana niunganishe Na watu wa sawa.
Kwenye huduma hii tuletee watu wa sawa.
Kwenye huduma hii Tuletee watu wa sawa.
Tunakataa watu ambao sio wa sawa, watu watakaotuumiza kwa maneno na vitendo viovu.
Tunakataa watu ambao sio wa sawa, watu watakaotuumiza kwa maneno vitendo viovu.
E Bwana, tutenge nao mapema, tuunganishe na watu sahihi, tuunganishe na watu sahihi, tuletee watu sahihi, wanawake sahihi, wanaume sahihi, vijana sahihi.
E Bwana, tenga nao mapema, tuunganishe na watu sahihi, tuunganishe na watu sahihi, tuletee watu sahihi, wanawake sahihi, wanaume sahihi.
Hebu omba sasa, Mungu awalete watu sahihi mahali hapa katika huduma hii.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, watu sahihi, watu sahihi, kwa jina la Yesu.
Shakarabaka, rakatakayaka, rakashakatakaya, rakasakatakaya, rakashakatayaka, rokosakatakaya, rokoshakatakaya, rosakatirakataya, poshakatirakataya, bokorobokosakataraka.
Bwana walete watu sahihi mahali popote pale, mahali popote pale walipo watu sahihi, tunawaita mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, watu sahihi kwa ajili ya maono haya, watu sahihi kwa ajili ya huduma hii, watu sahihi waje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Watu sahihi katika jina la Yesu.